Sawa sawa. Na umri gani hasa ambao umri una umuhimu gani hususan kwenye mahusiano baina ya wawili?
Wasichana wengi wanaanza kudevelop hii anaita sijui cortex baada ya miaka 25 ndio wanaanza kujitambua.
Baada ya miaka 25. Kwa hiyo kote huku wanapitaje?
Wanakuwa hata hawajui wanachotaka. Ndio maana unaweza ukamtafuta mtu akawa na umri chini ya miaka 25, ukaenda naye vizuri, akiingia tu 27 anaanza kugundua kwamba alifanya maamuzi sio sahihi, ukasema amebadilika. Wengi sana wanabadilikiwa. Lakini ni mtu alikuwa development haijatokea vizuri. Lakini msichana anaweza akapewa nyumba na akaimanage akiwa na miaka 9. Ila kujua anahitaji nini ni miaka 25. Ila miaka 9 ukamkabidhi nyumba. Lakini mwanaume kukabidhiwa hasa majukumu angalau miaka 21 unaweza ukamkabidhi majukumu yoyote yale. Lakini pia niwaambie watu, utu uzima sio dawa tena miaka hii. Kwa sababu hata wajinga wanazeeka.
Hali ni nini?
Kwa hiyo muangalie mtu hekima yake. Kuna watu unakutana nao na miaka 23 wana hekima. Kijana mmoja tuliona katika mtandao anafanya kazi na wenzake, ana miaka 26. Akaaga kutoka kazini mapema, akawaambia wenzake, mimi nataka kutoka kazini mapema leo kwa sababu naenda kwenye graduation ya mtoto wangu. Vijana wenzake akamuuliza, ha? Una mtoto mwenye graduation? Anasoma darasa la ngapi? Asema yuko chuo mwaka wa 3. Ah! Una miaka 26. Una mtoto yuko chuo mwaka wa 3. Umempataje? Asema mke wangu ni mtoto wa mke wangu. Nilimwoa mke wangu akiwa na watoto watatu. Wa kwanza na miaka 29.
Story ikabadilika.
Allah. Allah. Anasema wa kwanza na miaka 29, wa pili ndo huyo ana graduation leo, wa tatu ana miaka 19. Akasema na maana wote hao ni Asema na maana mzee huna hata mtoto mmoja hapo. Asema hamna, mke wangu ni mjamzito sasa hivi, sasa amebeba mtoto wangu mimi. Kwa hiyo kaoa mwanamke mwenye watoto watatu, mkubwa na miaka 29, yani kamzidi miaka mitatu.
Kamzidi miaka 3.
Kamzidi baba yake miaka 3. Kitu kilichonifurahisha katika haya mazungumzo, yeye alikuwa haoni kama ni shida. Yaani kwake ni anajisikia proud, fahari kwake kwamba naaga naenda kwenye gradu ya mwanangu.
Fahari.
Sasa alipomaliza nguvu wenzie ndipo hapa panapoelekea. Haya sasa hebu tuambie mke wako ana umri gani? Anasema na miaka 50.
Zaidi alishangaza.
Vijana walikuwa wanacheka. Lakini yeye uso wake ulikuwa uko kawaida.
Yupo serious na mambo yake.
Ana miaka 26, mke ana miaka 50. Lakini mke mtoto wa kwanza ana miaka 29, wa pili ndio mwenye graduation, wa tatu ana miaka 19. Wa nne amebeba ni mjamzito. Lakini ni kijana wa miaka 26. Yupo kazini, nakwambia hapo ni kazini kwake, anaaga ende kwenye gradu ya mwanae. Sasa mmoja akasema mimi ikabidi nimfuate pending. Nimfuate nimuulize, mzee, umekutana wapi na huyu mama?
Miaka 34 amemzidi.
Wamepishana. Anasema alikuwa anakuja tu kubadilisha badilisha tairi hapa kwenye kampuni. Tukaanza tu mawasiliano. Akanitambulisha kwa wenzake kwamba mimi ni mpenzi wake, na mimi nikaendelea tu mumu tu. Tukaendelea tu. Lakini nimekuwa nikisimamia hiyo nyumba yangu kwa miaka 4. Yaani amemuoa huyo mama akiwa na miaka 22. Nimesimamia nyumba yangu kwa miaka 4 na huyu anayemaliza chuo huyu nimemlipia ada hiyo miaka 4. Umeona nini hapa Mr. Atip? Shida sio umri, shida ni kujitambua. Wanaume wangapi wenye miaka 50 ambao wametelekeza watoto hawajui hata chuo wanalipiwa nini?
Wengi. Baba jina.
Wanaume wangapi ambao hawajawahi kufika shuleni kwa watoto wao kwenye graduation?
Wengi.
Mtoto unaambiwa huyu ndo anaingia leo form 1. Ndo mara yake ya kwanza kwenda kwenye shule ya kukaa huko huko, shule ya kuongea Kiingereza tupu, kutoka mtaala wa Kiswahili kwenda kwenye mtaala wa Kiingereza. Basi hii siku anayoanza mlete. Wanaume wangapi hawakanyagi? Sisi tumekaa shuleni, tulikuwa tunafanya vikao vya wazazi, wanaume hawaji. Yaani upande wa wanaume tunaekaga viti 14 tu na havijaagi. Kwa nini? Ukipata leo mmoja hata kama na miaka 23 akaaga ofisini kwamba yeye anaenda kwenye gradu ya mwanae aliyemlipia chuo miaka 4, mtoto wa mwanaume mwenzie. Maana huyu ni single mother, ameachwa na mwanaume mwingine, si ajabu mwenye umri mkubwa zaidi yake.
Ndio.
Lakini yeye akachukua majukumu. Kwa miaka 4 mtoto wa miaka 22 anahudumia nyumba ya watoto watatu waliowakuta. Sasa hivi ndio huyu mwanamke baada ya kumuona huyu sio mtoto kama ninavyomuhisi, ngoja sana yeye nimbebe mimba. Lakini I'm sure hata huyu mwanamke kabla ya kuamua kumbebea mimba alikuwa kwanza anampima kwamba huyu ndio yeye kweli au huyu ni basi tu ni janki tu. Sasa ndio hiyo nakwambia Mr. Atip, unaweza mtu ukawa mtu mzima ikawa akili zako ni za kitoto, na mtu anaweza akawa mdogo na akili zake zikawa zimemzidi mtu mzima. Wakati anaongea maneno vijana wenzake walikuwa wanacheka, hata mimi nilikuwa nacheka. Lakini baadaye baada ya kumalizia sasa mwisho wa hii story, ndipo nilipomfulia kofia, nikasema kijana wewe nakupa saluti.
Saluti kwake.
Ni ajabu na haviwezekani vitu hivi kupatikana katika jamii zetu. Kwa hiyo inayohitajika zaidi ni maturity. Kwa hakuna wakati au muda sahihi wa kijana kusema kwamba eti huyu amekomaa. Ni kutokana na uelewa wake. Yeye atakavyokaa ndivyo mtakavyoamua kwamba au kijana mpaka sasa hivi yuko vizuri.
Sawa sawa. Na je, pesa zina nafasi gani hususan kwenye mapenzi?
Okay, pesa ni kama chachandu au achari kwenye chakula. Tunaweza tukala kama hatuna pilipili. Lakini tukila na pilipili baadhi tunafurahi. Lakini kuna uwezekano wa pesa zisitajwe katika mahusiano. Kama inawezekana, pesa zisitajwe kwanza mpaka mahusiano yawe yamefikia hatua kubwa, ili tuweze kupendana tukiwa organic, bila matarajio yoyote kwa kila mtu, kwamba wewe uwe na mimi kutokana mimi ni mtu na tabia zangu, na wewe uwe na mimi kutokana na tabia zangu, bila kuweka maslahi pembeni. Lakini pesa ndo kama hivyo nakwambia, ni kama kachumbari kwenye pilau la Kiswahili, ama achari wakati tunasema nini, sambaro wakati tunakula biriani. Inapendeza ikiwepo, lakini si lazima, wala sio wanasema nini, wala sio criteria au kitu muhimu tuweze kusema kwa pilau la leo lilikuwa zuri kwa sababu ya pilipili. Unaweza kupika pilipili nzuri, mchele ukaingia maji mengi, tukaona wala hujafanya kitu. Na unaweza ukawa umepika mchele super, lakini pilipili ukawa umekosea, wala tusijali, tukala tukashiba. Kwa sio muhimu hivyo, na inawezekana maisha yakaendelea bila kuwa na pesa. Lakini msichana mmoja aliniambia, Leila, ukilia kwenye pikipiki ndo machozi yanazidi kutoka, yani ile pikipiki.
Watu wanajua ni pikipiki kumbe vile.
Yani ile pikipiki inazidi kwenda machozi. Yani ndo machozi yanazidi kushuka. Jamani. Lakini ukiwa umelia kwenye kaji gari, ukikaa pale ndani inaweza pia akakauka. Kwa sababu ukipigwa pigwa AC nini. Lakini kwenye pikipiki hata kama hutaki kulia, waanza tu kulia.
Ndio. Sasa
Kwa hiyo inategemea.